Now, hello and welcome back to this YouTube channel. My good name is Kiprotich Desmond. And kama bado hujasubscribe, please tafadhali subscribe. Thank you for the 200 subscribers. Now, have you ever wondered how Chief President the Hustler mwenyewe ana win the heart of the ground? Now, setting aside or leaving aside the Gen Zs and the millennials ambao wanaishi Nairobi and those who can keep track or records on how the Chief Hustler anafanyia wananchi. Now, this is how the people pale mtaani wanaingizwa box. First of all, the Chief Hustler mwenyewe anajifunza ile lugha ya watu ambao anaenda kuwapata. Kwa mfano,
Ngai no mwega ende ciothe. Nĩ kũrĩ bũrũri mwega ma. Turete na ona.
Stop it. Get some help.
Amu Ngai atũrie ũro atonde nekae moshe. Distinguished members of the Hindu community, good afternoon. Hamjambo. Namaste.
Okay.
Kaisa hai aap log? Sab kuch theek hai? Bhagwan aapko sada khush rakhe. Happy Diwali.
Maasidai, enta supa pooki. Eiserian. Bwana Yesu asifiwe. Meisisi Olaitoriani. Hebu mnisalimie hewani nione hivi. Bwana Yesu asifiwe.
What? What the fuck? Nyasaye ber. Seche te. Amosou jothurwa.
Oh my God! Wow!
I told them, "Look at me in the eye, my friends. You have to stop this shit. You have to stop. Sorry, you have to stop this." Mulembe. Muli mwoyo? Muli balamu? Musangalile? Mwami Yesu yitsomiwe. Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe.
Damn!
Oamune? Bwana Yesu asifiwe. Matanyoru boroindo ang'alal kutit. So, ngawerera. Amache alenchi Tumeb Kalenjin kongoi mising kakibwa yu eng karononi nyikimong'u murechu.
Nice.
Garsen, bultiin nagaa? Nageenyi badhaadhaa? Yooyyaa. Ammallee yooyyaa. Bookaa koo baaktanii? Horiin bookaa iraafee? Ijoolleen urguftuu? Ala, mi naona mnaelewa lugha.
Mimi pia kama hustler sipangwingwi.
Now, anaongea ile lugha. Tunajua kwamba lugha is a sense of ownership in a society. Now, akishaongea hivyo, umati unafurahia. After umati umefurahia, now kura anazo ama hana?
Kura anapewa. The next thing is that Chief Hustler mwenyewe anaongea ile kitu ambacho watu wanataka kusikia. He speaks what the people wants to hear. He never speaks anything beating the bushes or what. Anaongea ile ambacho watu wanataka kusikia. For instance,
Yake nimewaambia land grabbers wote wa Kenya mambo yao ni matatu, wasipotee kabisa. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja, tumekubaliana. Ai, nyinyi watu wa Kuria ni watu wa Mungu kweli, na tunawapenda sana, na nikiwa hapa niko nyumbani. Mi naona siku hiyo ingine nikikuja, nikuje na blanketi, nikuje nilale. Ama mtanipatia blanketi ya kulala?
Munasema hii mkutano ya mwaka ujao tufanye wapi? Niko na kiwanja kubwa nimetengeneza, nimepanda nyasi, si ndio? Bas inakaa kama carpet hapo. Sasa nyinyi mjipange. Next year hii mkutano tunafanya State House. Nimesikia Sakaja alisema ati kuna kiwanja ingine hapa kando, ati tupeleke hiyo kiwanja. Hapana, hapana, tupeleke kabisa katikati huko, si ndio? Kwa sababu hiyo State House ni mahali ya maombi. Ndio mkuje kabisa, ule shetani tumwambie riswa, si ndio? Ama mnasemaje watu wa divide? Namna hiyo, hulialala hulipo moja kabisa. Asanteni sana, Nyasaye amulinde.
Mjane tena mlemavu, niko na watoto tisa. Sita ni wangu, tatu ni yatima, total orphans.
Oh.
Niliwachiliwa tena mimi ndio natake care.
Okay.
Na tena sina, lakini Mungu ananijalia. Asante baba. Mimi masikini.
Asante sana. Oh, tuhakikishe hii stima hapa. Haya, tufanye pamoja eh? Very good. Sasa hii watu ya kijiji yako hapa.
Amen.
Amen.
At that thing is that he participates most of the time pale kanisani. So as we know that a society and Christianity yenye imeshikana hivi, now on how I can't say how to manipulate them is very easy, but to follow a Christian leader in our society currently is the way, and that's how he wins the hearts of the men. Akienda pale kanisani aliye kidogo, done, aombe kidogo, done. Let's see.
Simame na tuombe. I'm really sorry.
Naomba radhi hakika.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahman Arrahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
At number 4 is the plans and strategies ambazo ako nazo kwa wale watu ambao wapo pale nyumbani. Akija hapa aseme yule wa mama mboga, yule wa bodaboda, yule wa kufanya hivi.
Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 20.
Nikisaidia mahasla, mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow na huyo wa bodaboda, kuna makosa
matatu. Ya kwanza, tunabadilisha uchumi, tupunguze gharama ya maisha.
Hawa mahasla, hawa mama mboga, hawa watu hawa makanga, hawa wa bodaboda, yule wa beba beba, tutapanga safari hii na tutaunda serikali ya mahasla. Wale mahasla wa seremala, wale mafundi ya kule kijijini, watu ya bodaboda na hata ule anauza mboga atapata nafasi ya kununua nyumba. I want to tell them, our boda boda and our mama mboga are family in our ya kwamba 2022 hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Ati mama mboga na bodaboda na soko. Mi najua mambo ya soko. Mama mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, boda boda people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen. Lakini wafanyabiashara wa bodaboda wasihangaishwe. You know, the legendary Mama Mboga and boda boda guys. They are the heroes of our campaign. I look forward, for example, to that boda boda guy. When waiting for the next customer, he is trading on his phone. Mama Mboga, while she's waiting for her next supply, she's on her phone buying Safaricom shares, buying Kenya Breweries shares, buying, hopefully, we should be able to buy Bidco shares, and the rest of them, you know.
Now, after kufanya hivyo, obvious the ground itakuwa warm-hearted, the ground itakuwa imempenda na kila mtu ataona kwamba hii serikali tumepata kitu kidogo na wote tutajiunga kuunda ile serikali. Now, after that, tunafika pale election, tunapiga kura, jamaa anapata, na after kupata, this is the thing.
So President Emeritus Uhuru Kenyatta handed over two instruments of power, the Constitution and the sword. And by the way, Mr. Ruto is my good friend. When President Ruto received the Constitution, he symbolically put it aside. When he received the sword, he showed it to the nation. I just hope it is not symbolic. I wish he had lifted the Constitution up To show the nation that's the rule of law, not the rule of the sword.
to show the nation. Only you would think of something like
But
Now, if you think 2027 haezi chukua, nipe maoni yako. Sema unayoyafikiria wewe mwenyewe, lakini 2027 kura ni kwake.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Asanteni. Till the very next time, subscribe to this YouTube channel. Bye bye.